Mkristo wa kweli ni mtu ambaye anayejiandaa. Amena. Mkristo wa kweli anayeokoka anajiandaa. Ikifika Jumamosi, jambo la kwanza anachukua Biblia anaiweka sehemu. Amena. Jambo la pili, anatafuta vazi ambayo atakaovaa. Amena. Jambo la tatu, anatafuta kiato ambacho atavaa na kitambaa. Huyo ni Mkristo wa kweli. Lakini Wakristo ambao wameshachoka ni watu ambao hawajiandai. Ikifika Jumapili ndo wakati unakuta anaanza pigana na mabegi, kuna tafuta nguo ambayo atavaa. Amena. Ikifika Jumapili ndo inakuwa siku ya kutafuta Biblia. Wengi wa Kristo wanaweza wakasahau Biblia, lakini hawezi akasahau simu. Amena. Shetani ameshapoteza watu wengi. Amena. Mungu anawapenda kanisa. Ni lazima tumchezee Mungu. Mwanadamu anapokufa hauna tena muda wa kumchezea Mungu. Huu ni wakati wako wa kumchezea Mungu kanisa. Ni lazima umchezee Mungu ukiwa hai. Vile vile usimchezee Mungu ukiwa una mazambi. Mahali hapa ni mahali patakatifu. Ukijua ya kwamba una mazambi, usifike hapa uko unarukaruka, unaweza ukaibika. Mahali hapa ni patakatifu. Kucheza tukatai, umchezee Mungu ukiwa safi. Amena. Kichwa cha neno, hasara ya dhambi. Kichwa cha neno, hasara ya dhambi. Shetani anatambua ya kwamba mwanadamu asipotenda dhambi anaishiwa nguvu. Shetani anatambua ya kwamba mwanadamu asipotenda dhambi anaishiwa nguvu. Kuzimu wanatambua ya kwamba wanadamu wasipotenda dhambi wanaishiwa nguvu. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu anapotenda dhambi zikiwa nyingi zinazaa mauti. Amena. Mwanadamu anapotenda dhambi kwa muda mrefu zinazaa mauti. Unaposoma kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 23 inasema hivi: roho ile itendayo dhambi itakufa. Amena. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Unapotenda dhambi utakufa. Amena. Mtu mmoja aweze kunisomea Warumi sura 6 mstari wa 23. Warumi ambao wana Biblia inasemaje mama?
Nitasoma kama ilivyoandikwa, Warumi 6 mstari wa 23.
Amena.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amena. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mwanadamu anapotenda dhambi, jambo la kwanza anapokea mshahara. Amena. Unapotenda dhambi mama, unapotenda dhambi dada, unapotenda dhambi kijana, unapokea mshahara. Na mshahara wake ni nini?
Mauti. Na hapa kanisani au dunia nzima kuna watu wanatenda dhambi kwa muda mrefu, hawatengenezi maisha yao. Amena. Mwanadamu anapotenda dhambi, jambo la kwanza Mungu anamwandika katika kitabu cha hukumu. Unapotenda dhambi leo, moja kwa moja Mungu anakuandika katika kitabu cha hukumu. Ukishapata neema, ukikiri dhambi zako, Mungu anakuandika tena upya katika kitabu cha uzima. Oh Yesu. Amena. Ukishapata neema ya kukiri dhambi zako, Mungu anakuandika tena upya katika kitabu cha uzima. Na leo ukitizama dunia, wakishaita wale ambao watakuja kutengeneza, unakuta ni wachache. Wengi wanasikia aibu. Lakini ukishaita wale wanapenda kupokea mibaraka, utakuta hii sehemu yote kutajaa. Amena. Tukishaita mtu hapa juu ya kupokea mibaraka, kupata pesa, kubarikiwa, hapa kutajaa. Lakini ukiita mtu ambaye aliyetenda dhambi afike hapa mbele kwa ajili watumishi wa muombee, unakuta watu wanajikausha. Amena. Na kuna dhambi ambayo inasababisha watu watumishi wanashindwa kuona ufalme wa mbingu. Ninapenda nipitie na niseme dhambi ya uzinzi. Amena. Ukisoma maandiko vizuri, Daudi alikuwa ni mfalme. Daudi akatamani mwanamke wa Uria ambaye anaitwa Bathsheba, akazini naye. Alipozini naye, Mungu akachukizwa. Amena. Nasema dhambi ya uzinzi. Sana sana napenda nipitie kwa wale ambao wameshaoa au kuolewa. Unapoolewa na ukaenda nje ya ndoa, unajiletea vilio au kilio, unajiletea majonzi ambayo hayataisha. Daudi alipotenda dhambi alipigwa mapigo. Nitawapa maandiko. Alipotembea na mke wa Uria akamupenda, akafanya njama ya kuisha Uria ili abaki na ule mwanamke. Uria alipofariki, Daudi akamuoa yule mwanamke, akakaa ndani ya nyumba. Mapigo ikaanza sasa. Daudi akapoteza mtoto wake ambaye anaitwa Amnoni. Daudi akalia. Majonzi ya kwanza hiyo. Amelia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile dhambi ya kutoka nje ya ndoa. Amena. Na hapa dunia sasa hivi tuna watu wengi ambao wanaenda nje ya ndoa. Amena. Pigo la pili likaja, Daudi akapoteza ufalme, mtoto wake akamgeuza. Daudi tena akalia. Amena. Nitawapa maandiko, iko Samueli wa pili 13, utateremka utaenda kusoma. Amena. Akalia. Pigo la tatu likaja, akapoteza tena Absalomo ambaye ni mtoto wake. Daudi tena akalia. Dhambi ya uzinifu. Amena.
Pigo la nne, akapoteza binti wake, yani binti wake wakambaka. Amena. Binti wake wakamubaka. Daudi tena akalia. Kwa sababu ya nini? Dhambi ya nini? Ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi inaweza kasababisha maisha yako kutokuendelea mbele. Amena. Dhambi ya uzinzi kwa wale ambao wameshaoana ni ngumu kuitengeneza au kutubu. Ili Mungu aweze kukusamehe unapotenda hiyo dhambi ya uzinzi, kwa wale ambao wametoka nje ya ndoa. Unajua jinsi wanavyotengeneza hiyo dhambi? Ni lazima, ikiwa ni wewe mwanamke uliyezini, uliyeenda nje ya ndoa, ni lazima jambo la kwanza umfikie mume wako, umwambie, mume wangu unisamehe, nimeenda nje ya ndoa. Ona ugumu ya dhambi hiyo. Amena. Amena. Ikiwa ni mwanaume ameenda nje ya ndoa, ni lazima na yeye vile vile, ili atengeneze maisha yake, amufikie mke wake na kumwambia, mama unisamehe, nilienda nje ya ndoa. Hiyo dhambi ni mbaya mno, inasababisha watumishi wengi ambao wanatembea na wake za watu au na wabinti wanakosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya dhambi hiyo. Ni ngumu kukiri dhambi hiyo, kwa sababu ninajua nikienda nikimwambia mume wangu, unyumba utafanya nini? Utavunjika. Ona ugumu wa dhambi hiyo. Amena. Na uwa hii makanisa mengi hawaiongelei. Makanisa mengi, yani toka mimi nimezaliwa nikakomaa kwenye kanisa hili la Kipentekoste, hapa abagusi yake utata wa dhambi kwa wale ambao wameshaoana kuenda nje ya ndoa. Wengi wanaitengeneza aje? Wakiita watu wanakuja kutubu, wengi hapa wanafikiri ya kwamba Mungu amesha wasamehe. Wengine wanatoka kisirisiri, wanaona watumishi na kuanza kukiri na kusema ya kwamba mtumishi, niombee, mimi kweli nimeshaoa, Mungu kanipa watoto wengi, lakini nimetereza, nimeenda nje ya ndoa. Sasa kuliko mtumishi amwambie kwamba nenda utengeneze kwanza na mke wako, unakuta mtumishi anaanza tu kumwombea, Mungu ayakusamehe. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliumba wanadamu kwa mfano wake. Mungu anatembea na wewe, anatembea na mimi. Amena. Unaponikosea mimi, wewe umenikosea, unatoka hapa unaenda kwa watumishi, unaenda tengeneza, na bado haujaniona mimi. Mungu hajakusamehe. Ni lazima unione mimi, uniambie ya kwamba baba, kijana, naomba unisamehe, nilifanya hivi na hivi na hivi. Mimi nikikusamehe moja kwa moja, Mungu anasamehe. Amena. Lakini kwa sababu watu wengi wanakuwa na aibu, shetani anafunga watu wengi wasiweze kukiri. Unakuta tu watu wanatoka, na unakuta wengine wanahama makanisa kwa sababu ameshafanya dhambi nyingi. Leo ameshatengeneza kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, anaona hawa watanichoka. Unakuta hii Jumapili hataonekana, anaenda kulingine kanisa kule tena anaenda tengeneza. Amena. Mungu iko na waona. Amena. Unapotenda dhambi, kama una chuki na huyu, umesema maneno mabaya kwa mama huyu, usipoteze muda kusema aseme ndaenda ona watumishi waniombee. Nenda umuone ule mama, na kuweza kuongea naye, na Mungu atawasamehe. Amena. Dhambi ya uzinzi inaweza leta hasara kwenye familia. Dhambi ya uzinzi. Ndio pale unakuta kuna watu wanazaa watoto hawaeleweki, hawajui ni kwa nini. Amena. Haujui ni kwa nini. Labda mama ameenda nje au baba ameenda nje. Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi akamjaribu mwanadamu. Hauko kitu, Mungu hana muda kukujaribu. Lakini Biblia inasema mwanadamu anajijaribu peke yake kwa sababu ya tamaa yake. Amena. Dhambi ya uzinzi ni dhambi mbaya mno. Inarudisha maisha yetu kuwa magumu. Hawezi kuwa na mafanikio unapotenda dhambi ya uzinzi, kwa sababu ni damu kwa damu. Dhambi ya uzinzi ni vigumu kuisahau kwa sababu ni damu. Labda ukifa ndipo utakapoisahau. Hata leo umeolewa, ndani ya nafsi yako ukaolewa, hadi sasa hivi bado unakumbuka wanaume ambao ulitembea nao kipindi cha zamani. Hasara ya dhambi ya uzinzi hauwezi ukaisahau. Ni dhambi ambayo ni mbaya, mara nyingi inakurudilia kwa sababu ni damu kwa damu. Ni dhambi mbaya mno. Utakuwa unaolewa, ukikutanana na ule kijana lazima utakumbuka dhambi ya uzinzi. Amena. Kwa hao binti ambao wanaopita pita, unakuta binti anaeneza miaka 18 au 20, unakuta ameshatembea na vijana labda 6, 7, 9. Uko unajiletea laana. Unapotembea na wanaume wengi wengi, kuna wanaume ambao wana mikosi, kuna wanawake ambao wana mikosi, kwa sababu yule mwanaume ambao umetembea naye haujui maisha yake, haujui ukoo wake, wewe unatembea tembea naye. Ndipo unakuta watu wengi wanazaa watoto ambao hawaeleweki. Ndipo unakuta watu wengi maisha yanakuwa ni magumu. Unaomba, unaomba, unakesha asubuhi na jioni, lakini Mungu hasikii maombi yako kwa sababu haujatengeneza maisha yako kweli kweli, yale ambayo uliopitia zamani. Amena. Dhambi ya uzinzi itasababisha vilio ambavyo havitaisha kwenye familia. Dhambi ya uzinzi. Amena. Dhambi ya uzinzi ni mbaya mno, inaangusha makanisa, inaangusha watumishi, inaangusha waimbaji, inaangusha Wakristo. Dhambi ya uzinzi ni mbaya mno, ni damu kwa damu. Amena. Ni dhambi ambayo ni mbaya, na ndio maana kila wakati unapolala kuwa naomba. Hapana vile vyenu unakutaka mtu kama ni kuchoka na kazi, akishatoka sijui kwenye kazi, anafika kwenye kitanda, anaanza kukaa, anakaa, ndo anaanza kuomba Mungu. Biblia inasema ya kwamba unapoomba funga mlango wako na kisha upige nini? Magoti. Lakini watu wengi hawafanyi hivyo. Unakuta mmoja wanakaa kwenye kiti anaanza kuomba, kama ni kuchoka mimi sijui. Wengine unakuta wanakaa pale katikati ya kitanda, wanakaa pale wananyosha miguu, anaanza kuomba. Lakini ukiangalia kuhusu maombi, jitahidi unapiga magoti. Amena.
Jitahidi uwe unapiga magoti unapoomba Mungu. Hapana kufika tu kwenye kitanda unaanza kuomba Mungu. Hapana, piga magoti, funga mlango wako na Mungu atakusikia. Tusimame. Dhambi ya uzinzi ni dhambi mbaya ambayo inasababisha maisha yetu inashindwa kusonga mbele. Maisha yetu inakuwa mabaya. Na si dhambi ya uzinzi tu. Kuna dhambi nyingi ambazo watu wako wanatenda. Dhambi ya kumuibia Mungu kikumi. Anania alifariki kwa sababu walimuibia Mungu, akafa. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kuna watu hapa wamemuibia Mungu kwa muda mrefu. Mwaka mzima kikumi hatoi. Mwaka mzima kikumi hatoi. Mwaka mzima mchango wa kanisa hatoi. Kuna dhambi nyingi ambazo unazotenda unazijua wewe peke yako, mimi sizijui, lakini wewe peke yako unajua dhambi zako. Labda kufatana na dhambi ambazo unazotenda ndio maana unakuta maisha yetu inakuwa magumu. Unaweza ukafika hapa ili watumishi waweze kukuombea. Karibu. Yoyote ambaye aliyetenda dhambi kwa muda mrefu, unajijua peke yako. Hatuna muda wa kupoteza. Fika hapa wakuombee, usisikie aibu.